Ajali iliyotokea Kisongo, mimi pia nilikuwepo mmojawapo kwenye gari, kwenye siti za mbele, katikati ya dereva, mimi nilikuwa karibu na dereva. Kwa hiyo ajali ile alikuwa na overtake Land Cruiser, hizi gari za tours. Sasa hajaangalia upande wake wa kulia, kwamba upande wake wa kulia yeye ana overtake Cruiser, upande wake wa kulia kumbe kuna Fuso inakuja mbeleni kwake pasipo yeye kuelewa, ndio akakutana ana kwa ana, uso kwa uso. Yeye hajauzulika na mimi sijauzulika sana kama jinsi ninavyoongea, lakini mwenzangu upande wake wa kushoto, huyu mwenzangu ambaye nilikuwa nimekaa naye upande wa kushoto, yeye amepata ajali kubwa sana. Haisi ilikuwa imejaa, ilikuwa iko level imejaa, ilikuwa haijasimamisha, ilikuwa haijaning'iniza mtu, mlango ulikuwa umefungwa. Kwa hiyo ni ile kusema, kwa sababu ile la flood ya nani ya Kisongo, magari yanafunguliwa sana, ile haina banzi yoyote. Kwa hiyo ingetakiwa hata serikali waweke banzi kutokana na nini? Kutokana na ajali zinazotokea, kwa sababu pale hamna banzi yoyote inayozuia pale kwamba kuna ishara mbele kwamba kuna banzi yote gari itakuja kuzuia. Hamna banzi yote inayokuja kuna nini, ndio maana gari inayotoka hivi na inayopandisha na kuwa ni wana mbio sana.
Ninachokifahamu ni kwamba wewe mwenyewe mwandishi umenipigia simu ukinijulisha kwamba kuna ajali na ungefurahi nije hapa hospitali ili nije kuona namna watu wanavyoweza kupewa matibabu kwa haraka. Kwa hiyo mimi sina taarifa rasmi, lakini wewe mwandishi Gadi wa Gadi TV ndio umenijulisha kwamba kuna ajali Kisongo. Kwa hivyo baada ya kunijulisha nimeliarifu jeshi la polisi, nafikiri unaona polisi wako hapa, lakini pia nimemjulisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia mganga mkuu wa jiji na majeruhi wote nimeshuhudia wako hapa wanaendelea kupatiwa huduma, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniagiza kwamba majeruhi hao wapatiwe matibabu bila ule mlolongo mrefu wa kuanza sijui kufungua fomu sijui jaza pale jaza hiki, kwanza wapewe huduma ili asubuhi watakapokuwa kwenye vyumba vyao wamelazwa, basi familia zao na ndugu zao waweze kuja kuona kosti ambayo ipo. Na unafahamu serikali ya nchi yetu matibabu ni cost sharing, ili waweze kuona, na wale ambao watakuwa hawana uwezo, serikali ina program ya kuwasamehe wale ambao hawana uwezo. Kwa hiyo nimejiridhisha pasi na shaka kwamba matibabu yanaendelea kufanyika, na ninawapongeza madaktari wa Mount Meru kwa sababu nimewakuta wachache, lakini baada ya maagizo ya mkuu wa mkoa amewapigia madaktari wengi na wanakuja, na wote hapo nimeshuhudia kwamba wanaendelea kupata matibabu, na ninaamini ilikuwa ajali kubwa kwa sababu ni zaidi ya majeruhi kama 10, 15 nimewaona hapa, na ni ajali mbaya kwa sababu nimeona wengine viungo vimekatika, wengine mifupa imevunjika. Kwa hivyo lakini serikali iko pamoja na wao na ndugu zao hao wako hapa, nimwambia wa cool down, hawana haja ya kuwa na pressure. Wao kazi yao kukaa hapa kusubiri ndugu zao, wakishaingiza wodini watakuwa na uwezo wa kwenda kwenye wodi na kwenda kuwaangalia kwa ukaribu, lakini kwanza watu wote wapewe matibabu bila masharti yoyote.
Pengine umepata taarifa yoyote kwamba kuna mtu pengine amepoteza maisha katika ajali hii?
Sina taarifa kwa sababu kwa sasa tunachokiangalia zaidi ni watu walio hai kupewa matibabu ili wasipoteze maisha. Kwa hiyo kama kutakuwa na taarifa ya waliofariki, basi ninaamini jeshi la polisi wana wajibu wa kunijulisha na jeshi la polisi lina wajibu wa kutoa taarifa hiyo wakati utakapofika.